A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tumekutana tena katika siku tukufu hizi za mwezi wa Ramadhan, siku za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, siku ambazo Mwenyezi Mungu ametufanya kuwa ni wageni wake watukufu, sisi waumini, sisi Waislamu, ili tuweze kupata neema na uandalizi huu ambao ametuandalia wa ibada, Qur'ani na mengineo yote. Tukiangalia leo ni siku ambayo itakuwa ni tuna kikao cha 11. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuendelea na bahthi zetu kama tulivyokuwa tumeanza. Katika kikao hiki cha 11 tunaingia kipengee chingine ambacho tunazungumzia mazungumzo mengine. Sehemu hii ambayo tunazungumzia ni kipengee kingine cha khutba au tuseme samahani, barua na ujumbe wa Imam Ali alayhi salam kwa Malik Ashtar. Mwanzo tukisoma kwa Kiarabu chake, hata ingawa ili kuwahi wakati tutasoma tu kwa Kiarabu, alafu tutaendelea na maelezo kwa kila sehemu kipengee kidogo kidogo tukaelezea. Imam anamwambia, na katika kumwambia na pia sisi anatukusudia akituambia wale ambao wako katika jukumu la uongozi na wanaotaka kuchukua jukumu la uongozi wa jamii, anasema wala tansibanna nafsaka liharbillah, wala tansibanna nafsaka liharbillah fa innahu la yada laka binaqmatihi wala ghina bika an afwihi wa rahmatihi wala tandamanna ala afwin wala tabajjahanna bi'uqubatin wala tasra'anna ila badiratin wajadta minha manduhatan wala taqulanna inni mu'ammarun amuru fa uta' fa inna dhalika idghalun fil qalb wa manhakatun lid-din wa taqarrubun ila min al-ghayr wala wa idha ahdatha bik laka ma anta fihi min sultanika ubbuha au makhila fanzur ila idhami mulki llah fawqaka wa qudratihi minka ala ma la taqdiru alayhi min nafsika fa inna dhalika yutahminu ilayka min tumahika wa yakuffu anka min arabika wa yafiu ilayka bima azaba anka min aqlika iyyaka wa musamatu llahi fi azamatihi watashabbuhu bihi fi jabarutihi fa inna Allaha badhala kulla jabbarin yadhillu kulla jabbarin wa yuhinu kulla mukhtalin. Tunapoangalia mazungumzo haya au maandishi haya ambayo Imam ameyatoa, tunapata ya kwamba kuna maneno muhimu sana ambayo ameyataja hapa, ambayo tukiyapatia jina moja kwa ujumla ni kana tuwaweza kusema ya kwamba anazungumzia ya kwamba kuhusu kiburi na kughurika. Yani kiongozi kwa ufupi hafai kuwa na kibri, kiongozi hafai kuwa na kughurika. Na haya ndio amezungumzia, lakini katika mazungumzo haya amezungumza kuhusu mambo haya kwa vipengee vinane. Kipengee cha kwanza anachozungumzia anasema Imam, Wala tansibanna nafsaka liharbillah fa innahu la budda laka la yada laka binaqbatihi wala ghina bika an afwihi wa rahmatihi. Anasema Imamu ya kwamba wala usijiweke nafsi yako mahala ambapo utakuwa katika vita na Mwenyezi Mungu. Usijiweke katika vita na Mwenyezi Mungu. Fa innahu, kwa nini? Fa innahu la budda laka la yada laka binakmatihi, kwa sababu ya kuwa, kwa nini hufai kufanya vile? Kwa sababu wewe hauna mkono wa kukusaidia, hakuna mwenye ambaye atakuja kukusaidia. La yada laka, hakuna mtu ambaye atakupa mkono au atakusaidia, binakmatihi, katika hasira ya Mwenyezi Mungu na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wala ghina bika an afwihi na warahmatihi, na wewe pia huwezi kusema ya kwamba sina haja na rehma na msamaha wa Mwenyezi Mungu, unavihitajia. Kwa hivyo ikiwa maadamu unahitajia vitu hivi viwili na huna mtu wa kukusaidia, basi usifanye kujiingiza katika vita na Mwenyezi Mungu. Hapa ndio anakataza. Sasa vita na Mwenyezi Mungu ni vita, maana yake ni nini? Ni kitu gani hicho ambacho unasema Mwenyezi Mungu ukifanya Mwenyezi Mungu atapigana na wewe vita? Yaani utakuwa umetangaza vita na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atapigana vita na wewe. Tukiangalia sio matendo yote ambayo yanayosababisha mtu kuingia kwenye vita na Mwenyezi Mungu. Sio madhambi yote, maasi yote ambayo mtu anayofanya yanamuingiza kwenye sifa au hali ya kuwa Mwenyezi Mungu atakuwa yuko tayari kupigana na wewe. Ni kitu gani ambacho kitakuwa kinakufikisha katika hali hii ya kwamba Mwenyezi Mungu sasa atapigana na wewe? Yani wala hasubiri mpaka siku ya kiyama uingie poto nini, ufe ufariki ufanyiwe hesabu alafu uingie ima moto, yani uingizwe motoni ndio kuadhibiwa. Yani hapa hapa vita Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye ametangaza vita na wewe. Ni kitu gani hicho? Tukichunguza katika madhambi au katika riwaya pia tunapata ya kwamba kitendo kimoja ambacho ni kibaya kabisa ambacho kinafikia kwamba mtu kupigana na Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu kupigana naye ni kitendo cha kuwadhulumu waja wake. Dhulma kwa waja wa Mwenyezi Mungu ni kitendo kibaya ambacho Mwenyezi Mungu hayuko tayari kunini kukisamehe hapa duniani, na malipo yake unapata hapa hapa, na Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kupigana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyonukuliwa kutoka kwa Imam Sadiq, Imam Sadiq anaelezea kwamba Mtume anasema ya kwamba anasema lakad usriya bi, yani nilibebwa nikapelekwa Isra wa Mi'raj. Isra wa Mi'raj ni kwamba Mtume alichukuliwa kutoka mji wa Makka akapelekwa mpaka mji wa nini wa Al-Quds, ambapo ni sasa hivi ndio kunaitwa Palestine, akatolekwa kwa Masjidul Haram maeneo hayo, alafu kisha hiyo ilikuwa ni Isra, alafu kutoka hapo akapandishwa na kupazwa juu mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, mpaka ya saba na kupita zaidi. Hiyo ndio inaitwa Mi'raj. Sasa Mtume anasema ya kwamba asliya bi, yani nilibebwa nikapelekwa katika safari hii ya Mi'raj na nini. Fahauha ilayya, Mwenyezi Mungu akaniteremshia wahi, akanifunulia min wara'il hijab, yani nyuma ya pazia, yani nyuma ya kizuizi, ikawa sauti naisikia maneno ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wahi, kama vile Nabii Musa Mwenyezi Mungu alizungumza naye kupitia kwa mti, akawa Nabii Musa anasikia sauti, anaona moto unaungua na moto, yani mti unaungua na moto, lakini hakuna mtu anayemuona, anaona nini? Moto ule. Sasa hii ni njia moja ilikuwa ya nini? Hijab au kizuizi cha kuzuia ambacho yeye anasikia sauti walakini haoni ambaye anaizungumzia. Ma auha nini? Ma auha, yani kile alichoniteremshia kaniteremshia. Washafahani, na akanizungumzia, yani kwa maneno, kwa sauti nikawa naisikia. Anqala, na kusema hivi, Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, man adhalla li waliyan faqad arsadani bilmuharaba, yani ewe Muhammad, tambua na ujue ya kwamba man adhalla li waliyan, Yule ambaye atakayemdhalilisha wali wangu, yani kipenzi changu, mtu wangu, mja wangu, atakayemdhalilisha, yani kwa kumfanyia maovu, dhulma na hali kama hii, basi faqad arsadani bilmuharaba, basi huyo amejiandaa kupigana na mimi, ametaka kupigana na mimi. Waman harabani harabtuhu, na mtu yule ambaye atapigana na mimi, atatangaza vita na mimi kwa kitendo kama hicho, mimi nitapigana vita na yeye. Hii ni kwa sababu amefanya nini? Kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mja wa Mwenyezi Mungu, yeye amepigana naye, anamdhalilisha, anamdhulumu. Hii ni dhambi kubwa kiasi kwamba Mtume Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hii ni vita umetangaza na utapigana. Ni mfano, tuweza kusema mfano wa mbali sana, lakini ili kuleta jambo hili lieleweke, mtu anapoenda kumchokoza mtoto au kumsumbua au kumdhulumu mtoto wa mtu, wa mwanamke kwa mfano, au wa mzazi yeyote yule, awe baba au mama, utakuta ya kwamba yule mzazi atakasirika na atakuja kumtetea mtoto wake kwa sababu ya uhusiano mkubwa ambao uko umetokana ulioko, kwa sababu yule mtoto ametokana na yeye. Na kwa Mwenyezi Mungu mja wake ni kiumbe chake, ni kipenzi chake, amekiumba. Wewe unapomdhulumu mja utakuwa unapigana na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atapigana nawe. Na kwa nini tunakatazwa tusifanye vita? Ni kwa sababu hapa, kama vile hadithi inasema, ni kwa sababu ya kwamba, kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba huwezi kupigana na Mwenyezi Mungu, wewe hauna mtu ambaye atakusaidia. Na hiyo pia tutaelezea pia zaidi kuhusiana na jambo hili. Nguvu za Mwenyezi Mungu ni pana, na zile yeye anatawala kila sehemu, kila kitu. Wewe anakutawala, ndani yako anaitawala na si kila kitu. Alafu jambo la pili ambalo pia lipo ni kwamba ni unahitajia msabaha wake na unahitajia kuepukana na adhabu yake. Yaani vitu hivi viwili vinahitajia mtu ufanye nini? Utahitaji, hauhitaji, haufai kupigana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama ni msamaha unahitaji, kama ni vita au tuseme adhabu huwezani nayo. Vitu hivi viwili unahitaji kwa nini? Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza, kitu cha kwanza au kipengee cha kwanza ambacho amezungumzia kuhusu jambo hili. Na tukienda kwenye kipengee cha pili na cha tatu, au jambo la pili, na katika kipengee cha pili kuna nukta ya pili na ya tatu ambayo ipo kuhusiana na mambo haya pia. Anasema wala tandamanna ala afwin wala tabjahanna biuqubatin. Hii hadithi hapa inazungumzia, au maneno haya matukufu yanasema nini? Wanasema usijute kwa ajili ya kusamehe na usifurahie kuadhibu. Hii sasa ni msingi, huu ni msingi mwingine ambao uko katika misingi ya uendeshaji wa nchi, uendeshaji wa jamii, yani utawala na usimamizi juu ya jamii unategemea mambo haya. Jambo hili au msingi huu katika mfumo wa Kiislamu ni msingi muhimu ambao ikiwa Muislamu atakuwa amepata kuongoza, anatakikana ajifundishe na atekeleze mambo haya na ajue mambo haya. Anasema pia, na hili pia si alihusu Waislamu tu peke yake, bali hata wasiokuwa Waislamu, uongozi bora una misingi hii. Jambo lingine ni hiki, ni kwamba anasema ya kwamba usifurahie kudhulumu, kuadhibu, na usijute kwa ajili ya nini? Ya kuomba msamaha. Yani ni vizuri wakati unaamiliana na wananchi, raia, uamiliane nao kwa msamaha, kwa sababu binadamu ni mtu ambaye ni mwenye kukosea na hakosi makosa yanatoka kwake. Lakini wewe fanya bidii, kitu ambacho kinahitajika ni kwamba utangulize kusamehe juu ya kuadhibu. Kuna wengine ambao kuadhibu ndio utanguliza, yani chochote kinachotoka kwa mtu yoyote ambaye ni raia, si mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida, yeye utakuta Akifanya makosa adhabu, ima kufungwa, ima kuteswa, ima na mambo kama hayo, ima kulipizwa nini faini na mambo kama haya. Haya yote kwa ajili ya nini? Yani ndio nidhamu, ni vizuri kuwa na nidhamu katika nchi, lakini binadamu ni mwenye kusahau, binadamu ni mwenye kuteleza, binadamu ni mwenye kukosea, na hakuna mtu ambaye ni maasumu ila tu mitume wa Mwenyezi Mungu. Mitume na maimamu hawa ndio maasumu, yani hawafanyi madhambi, hawafanyi kosa, na ndio sababu Mwenyezi Mungu akawateua kuwa ndio nini wenye kuongoza watu, kwa sababu mwenye kuongoza wengine lazima awe yeye mwenyewe yukakamilifu pande zote na hana kasoro yote, ndio watu waweze kuchukua mfano mzuri. Na ama mtu wengine, watu wengine wa kawaida, watu wanateleza, watu wanakosea, wanafanya dhambi, wanapita mipaka. Sasa kitu ambacho tunahitajia kufanya ni kwamba watu wanahitaji nini? Kusamehewa. Sasa jambo hili la kwanza, la pili na la tatu, yani ambalo linatiliwa mkazo, kusamehe sana na kuadhibu kidogo, tuweza kusema kwa njia hiyo. Haya mambo mawili yanahitaji kuwa ni katika mfumo wa mtu katika utawala. Kiongozi anahitaji kuwa na nini na jambo hili akilitekeleza. Walio wengi, yani kwa idadi ukiangalia raia wengi, inahitaji utumie nini? Msamaha zaidi. Na ndio watu wengi wanafanya makosa, ndio labda kwa kuteleza au kutokana na hali kama hizi na zile, yani vikwazo na mambo kama hayo, labda ndio yanasababisha awe atafanya makosa yale. Wakati mwingine kule kusukumwa na tatizo na haja ndio inamfanya mtu kukosea. Kwa mfano kama sasa hivi utakuta mtu labda wakati mwingine anakitenda kitendo cha kuchukua haki mali ya wengine, kwa mfano akadhulumu wengine katika watu wa kawaida, akaiba mali ya watu, akafanya kitu kama hicho. Wakati mwingi sababu ni nini? Ni kwa sababu ya kuwa mapato yake ni madogo, serikali, wewe mwenyewe ndio umekosa kuwashughulikia, labda umeweka nini bei ya vitu vikawa juu sana, nafasi za kupata watu kupata kazi ni hamna, ni kidogo sana. Basi unakuta mtu anakuja anafanya makosa kama hayo kwa sababu ya kubanika, amekaa njaa, mwishowe anakuja anachukua cha mwingine. Hiyo watu kama hao wanafaa kutengezewa hali zao na kusamehewa na hamu kama. Ama mtu ambaye anafanya makusudi, kuna mtu ambaye watu ambao wanafanya makusudi, yani si kwa sababu labda ana njaa, ana haja, anafanya kitu. Hawa ni tofauti na mtu ambaye anafanya nini? Anafanya bila kuwa na haja. Ama au labda kwa wakati mwingine ni kwa sababu ya kuwa huyu mtu katika nafsi yake hiyo ni tabia yake ambayo iko mbaya, iko nayo. Inahitaji mtu kama huyo aangaliwe leo, asamehewe, kesho aangaliwe, kesho akirudia tena, siku nyingine akirudia, tutajua ya kwamba huyu mtu anafanya mambo haya kwa kustarehe au kwa kupenda, sio kwa nini, kwa kupatwa na hali ya kidharura. Sasa kitu cha kwanza ambacho tunahitaji ni kusamehe na kutoadhibu. Usifurahie kuadhibu watu kama vile maneno hayo yanasema. Jambo jingine ambalo tunaambiwa ni jambo la nne katika nini maneno haya, anasema ya kwamba wala tasra'anna ila badiratin wajadta minha manduhatan, yani na hii ni uamuzi wa haraka. Tunakatazwa usiharakishe kutoa uamuzi. Wala tasra'anna, na wala usiharakishe, ila badiratin, yani katika jambo linalotokea unalotenda, idha wajadta minha manduha, yani jambo ambalo ukiangalia unapata ya kwamba waweza ukalaumiwa, yani si jambo ambalo unaweza kutegemea. Yani kwa mfano wewe unapokuwa na hasira, kawaida ya mtu anapokuwa na hasira control inapotea, hata anafanya mambo ya kijinga, akili haifanyi kazi, hukumu haitoki vizuri, aangalii mambo kwa mtazamo mzuri. Sasa na inakuwa nini wakati huo ndio aibu zako zinadhihiri ukifanya kitu kwa haraka.
Unatakana kuzuia hasira zako ndio usihukumu katika hali hiyo. Ndio Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba al-ghadhabu yurdi sahibahu, yani kwamba hasira humwangamiza mwenye hasira, wayubdi maaibahu, na huwa inadhihirisha aibu zake, inatoa aibu zake zile alizonazo. Sasa ili katika hasira mtu hafai kufanya nini? Kuchukua uamuzi. Kaa, usiharakishe, kaa, tulia. Na pia katika nyingine inasema ya kwamba bi'sal qarin al-ghadab, yani rafiki mbaya ni hasira, ghadhabu. Yubdi al-maaib, inadhihirisha aibu za mtu. Wayudni ashar, na inakaribisha na kuleta shari. Wayubaidu alkhair, na inafanya khairi kuwa mbali. Kiongozi mwenye hasira hafai kuchukua uongozi. Tunahitaji, ukiona mtu ambaye ni mwenye hasira ikiwa atachukua uongozi, basi inafaa mtu kama huyo anyimwe uongozi, asiongoze, kwa sababu ataangamiza watu na atakuwa akihukumu mambo kimakosa na haraka. Kwa mfano, nchi mbili zimekosana katika mazungumzo, basi utakuta yeye kwa hasira yake ataamua ya kwamba tupigane vita. Mambo kama haya, majirani wanapigana kwa sababu ya uamuzi wa haraka. Inahitaji nini? Kutulia. Sasa uamuzi wa haraka ufai. Alafu na ndio mwishowe pia Imam Ali anasema alatu riyasa si'atu sadr, yani miongoni mwa njia na kitu na nyenzo za kutumia na vyombo vya kutawalia vya kufanya mtu aweze kutawala vizuri ni kifua kipana. Yani kiongozi anahitaji kuwa na kifua kipana. Kifua kipana ni kwamba anawastahimili watu wote, anawabeba watu wote, anabeba mambo yote kifuani mwake bila kukimbilia uamuzi wa haraka. Tufike hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.